Hi guys, alo, adui pole. Usiyempenda kajenga, usiyempenda kabadilisha gari, usiompenda yuko kwenye mahusiano pambe, anapendwa mpaka. Usiyempenda ndo kwanza anaenda China kuchukua mizigo. Usiyempenda duka lina nawiri. Uliyesema hakitafika popote ndo kwanza una kiakaunti feki kumchungulia amefika wapi. Usiompenda mambo pambe, usiyempenda na glow, usiompenda milioni sio shida zake. Uliyemchafua ofisini muone sasa hivi kapandishwa cheo. Uliyesema nitahakikisha ametoka kwenye ofisi, katoka afu kaenda kwenye ofisi nyingine kapanda cheo, mshahara kakuzidi kama mara 9 vile, na kiela chako kila kinani chako na 700,000. Watu mna roho mbaya, mnapakazia watu uongo, mnawachafua watu mkifikiria Mungu ni wa kijijini kwenu. Mungu sio wa kijijini kwenu, sio wa nyumbani kwenu, sio wa kabila lenu, sio wa mtaani kwenu. Mungu ni wa kwetu wote. Huyo unayemuona mchafu, huyo ambaye unamuona vipi, unajiona ni msafi, Mungu ni wa kila mtu. Watu wanaamka saa 9 kusoma, watu wana jono. Watu sirini wanafanya mambo, alafu kuna huko hapo tuone kitafika wapi, yana mama mama, na bado kipata shida ya milioni 2 mpaka udenda unakutoka. Muombe adui akusaidie, milioni sio shida zake. Si unaona adui yako alipofika. Halo, mmewapangia oh, hatozaa ndo huyo ananyonyesha. Oh, sijui nakwambia au mahusiano ndo inavunjika, hiyo ndo nakwambia inaendelea pambe. Pambe, mtoto kazaa. Yani bila baraka zangu, bila mashangazi, watu ambao ndo mmeshikilia baraka za uko mzima. Bila baraka zangu kama shangazi nikitema mate, tema koozi shangazi tulione, tema koozi. Baraka zako zipi? Ulimlea huyo? Ulimpakata? Eti mna maneno alafu maisha yenu mabovu kama kitu gani? Maneno mengi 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 mengi. Hatomaliza chuo mtoto wa watu ndo huyo anavaa joho. Unamtizama kwenye status, tuone kama atapata kazi, na kazi atapata. Muone vile mna roho mbaya. Yaani mtafikiria Mungu mmemweka, yani Mungu mnamgawanyie. Yaani kama baraka ziko kwenye nyumba yenu, yani unatoa baraka moja moja wewe. Hivi ingekuwa baraka anazo mwanadamu, sasa hivi kuna mtu kweli angekuwa amefanikiwa? Ya, na bado mtatengeneza account fake nyie mpaka basi, na bado mtu anakuambia anaitwa Shumileta, anakuja na kiakaunti kinaitwa Joseph.